Tu hali ya utii na uwezo wa kuweza kufanya kazi kama timu. Safari yetu ya mbinguni ni lazima tuweze kushirikiana kwa pamoja ili kusudi ile adhma ambayo tumeazimia tuweze kufika katika ile nchi ya ahadi, tuweze kufika wote kwa pamoja na kwa upendo mkubwa kabisa. Katika paredi ikitokea mmoja asiposikiliza wenzake ama wengine ama asipomsikiliza guard commander, huyo yeye atafanya wote waweze kuharibu. Hivyo basi kila mmoja anatakiwa aweze kuwa makini kabisa kwa kumsikiliza mwenzake, lakini pia kwa kukubali kushirikiana na mwenzake, na ndipo itakapoleta maana halisi ya paredi. Inajenga hali ya nidhamu fulani hivi kwa kiwango kikubwa sana. Wale makamanda watakuwa wanaelewa, na ili kusudi waweze kufika hapo walikubali kuweza kujifunza. Yaani hapo inawezekana wanasema, ndugu Mkristo, kuna wakati maisha yataenda kushoto, kuna wakati maisha yataenda nyuma, kuna wakati maisha yatakuwa unayashangaa, lakini nahitaji uweze kwenda mbele, usikate tamaa. Ndio maana ya hatua hizo, kushoto, kulia, nyuma, baadaye wanaenda mbele. Lazima tuweze kuendelea kwenda mbele, hatutakiwi kurudi nyuma. Na ndio maana hakuna paredi ya kusema kwamba haya nyuma twende, ni mbele tembea. Wazazi walivyokuwa makini, kama vile wanachukua video wote, kumbe kuna wengine wako na Tecno. Lakini ndio hivyo, polepole jirani yako hapa anachukua, atakutumia, kuna shida.
Program kutoka kwa wavumbuzi wana programu ya dakika takribani dakika 3. Toka hapo tunaenda kuingia kwenye programu ya watafuta njia. Huyo ni kapteni wa gadi ya wanaume, ya wavulana, bado kidogo tuseme wanaume, ya gadi ya wavulana. Hiyo inaitwa Bulls March kwa uzuri kabisa. Wakati Adventures wanajipanga kwa uzuri kwa ajili ya kile ambacho wamekiandaa kwa uchache sana. Wewe kijana wewe, mimi nafikiri fimbo imeanguka.
Asante studio. Asante studio. Tulioko mbele yenu ni Adventure na tunaenda kufanya program yetu fupi.